Je, wajua? Kama ulikuwa hujui vizuri maana ya Pentagon, wacha nikufahamishe. Pentagon ni makao makuu ya jeshi la ulinzi la Marekani. Katika eneo hilo kuna jengo kubwa limejengwa lenye pembe tano ambalo ndio jengo la ofisi za makao makuu ya jeshi hilo. Makao makuu ya jeshi la Marekani, yani Pentagon, ipo Arlington County, Virginia. Ni sehemu yenye ofisi nyingi kuliko sehemu yoyote duniani ndani ya jengo moja. Ni sehemu inayolindwa zaidi duniani na ulinzi wake ni mkali zaidi. Si kila mtu anaruhusiwa kufika Pentagon. Hata marais wa nchi nyingine ni marufuku kugusa eneo. Rais akitaka kwenda lazima apate kibali kutoka kwa mkuu wa majeshi, na mkuu wa majeshi akikataa hawezi kwenda na hana chochote cha kumfanya. Kutokana na jengo hilo kuwa na pembe tano, ndipo ilipobatizwa jina kuwa kitu chochote chenye pembe tano kiitwe Pentagon. Lengo likiwa ni kutukuza makao makuu ya jeshi la ulinzi la Marekani. Jengo hilo lilianza kujengwa tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 1941. Pentagon ina ukubwa wa eneo la hekta 583 kwa ujumla. Jengo lenyewe hasa lina ukubwa wa hekta 29. Eneo la katikati ambalo ni wazi ni hekta 5. Barabara zinazoingia na kutoka kwenye eneo hilo zina urefu wa maili 30. Eneo hilo la Pentagon lina vichochoro 21. Eneo la maegesho magari lina ukubwa wa hekta 67. Magari yanayoweza kuegeshwa kwa wakati mmoja ndani ya eneo hilo ni 8770. Eneo la sakafu za jengo hilo ni zaidi ya futi za mraba milioni 6,636,360. Eneo la ukuta wa nje wa jengo hilo ni futi 921. Eneo pia la kwenda juu ni futi 77. Idadi ya korido za njia kwenye ukumbi huo ni 284. Eneo la kwenda kupata maji ya kunywa lina ukubwa wa mita za mraba 691. Taa zilizofungwa ndani ya jengo hilo jumla yake ni 16,250. Madirisha ya jengo hilo ni 7,754. Eneo lililopandwa nyasi maarufu kama ukoka ni hekta 7.1. Simu zinazopigwa kila siku ndani ya jengo hilo ni zaidi ya 300,000. Vifurushi vya barua vinavyopokewa katika posta iliyomo ndani ya jengo hilo ni 200,000 kwa siku. Barua zinazopokewa posta ya ndani ya jengo hilo ni 1,200,000. Idadi ya nguzo za zege za jengo hilo ni 41,492. Sehemu ya kwanza jengo hilo ni njia za ndani za eneo la ukumbi ambazo kama zitanyooshwa zitakuwa na urefu wa maili 17.5. Taarifa zinasema kuwa hata vifaa vilivyotumika kwenye ujenzi wa jengo hilo vilikwenda sambamba na matatizo yaliyokuwako wakati ule, yaani vita kuu ya pili ya dunia. Wakati huo haikuwa rahisi kupatikana kwa vifaa vya ujenzi kama mbao na matofali. Kwa hiyo vifaa vilivyotumika vilikuwa ni vipande vya chuma na zege. Ndani ya jengo hilo pia kuna ofisi za Wizara ya Ulinzi. Ni sehemu nyeti kuliko sehemu yoyote nchini Marekani. Jeshi la Marekani ndio jeshi lenye wanajeshi wengi duniani. Jeshi la Marekani ndio jeshi lenye bajeti kubwa kuliko jeshi lolote duniani. Jeshi la Marekani ndio jeshi lenye kambi nyingi za kijeshi duniani. Kwa Afrika Mashariki, jeshi la Marekani lina kambi ya jeshi nchini Kenya. Mwisho. Shukrani kwa wababe wa kivita na historia ya dunia na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.